Ni kurésoudre problème ya TVA ya opérateur économique assujetti à la TVA ku CS zote mbili ya Uvira 1 na Uvira 2. Na kwa mwisho tulifurahi sana na maneno yenye meya wa vile ya Uvira anatupatia kama tutafute solution sisi DGI na wa opérateur économique, en d'autres termes FEC.
Wa opérateur économique wamesema kwamba mpaka sasa hawajafahamu kile ambacho wanadaiwa na kitengo cha DGI. Upande wenu mmefikiri namna gani kuhusu swala hicho? Je, kutakuwepo mafunzo ya kuwafahamisha kile ambacho wanakidai kwamba hakifahamiki?
Bon, sawa, kilengo ya wa opérateur économique wa Uvira ni ya TVA, na gisi tunatoka kusema mu réunion ile tutafundisha, tutawafaa maformation kila mara na mara. Mais nani nayo tena FEC ingelifaa itusaidie kuezimisha wa mambo wa rôle haiko seulement kwetu sawa vile DGI, rôle iko pia kule kungambo yabo ku FEC na bamembre yake. FEC inafaa responsable ya FEC inafaa ifundishe pia watu wake sawa vile sisi kama vile DGI tuta continuer na nani na formation juu ya TVA.
Kwa upande wenu mnaweza kuhakikisha kwamba kwa leo mambo yameisha na kwamba ushirikiano kati ya FEC na DGI umerudi?
Nikizani kufuatana na mambo maneno yenye meya wa Uvira anasema, nikizani solution inapatikana kwa leo. Amweke kote ingine meshie sawa vile DGI tuko tayari kumaliza ile tatizo kwa leo.
Asante sana.
Kikao ambacho meya wa mji ametualika ambacho kilihudhuriwa na wakubwa kutoka Bukavu kama directeur adjoint mwenye iko chargé na DGI ku niveau ya Bukavu. Kikao kimeendeka vizuri, lakini fatana na masharti, fatana na jinsi tulivyoona, wanasema tutaendelea hiyo saa 10 pamoja na wakubwa wa DGI jusqu'à ce que turemettre majibu kwa watu ambao tunaowaongoza.
Ni kusema mko tayari kuweza kuregeza kamba ili kazi iendelee kufanyika kwenye shirika la DGI.
Ndiyo, ni kazi ya serikali, hakuna mtu ambaye iko juu ya sheria. Sisi sote tuko chini ya sheria na impôt inatuhusu sisi sote kuikusanyisha, lakini naomba tutumike kwa bega kwa bega na watu wa DGI na wa opérateur économique.
Na kufuatana na maelezo yaliyotolewa, inaonekana kuwa ni wafanyabiashara 55 ambao wanahusika na ile.
Mimi kama vile msimamizi wa wafanyabiashara, hiyo malalamiko na kusema ya kuwa kuna watu wamelipa, ni vizuri kama wamelipa, lakini wamelipa na bado hawajakuwa catégorisés na numéro ya kuwaonesha kama wanakuwa tayari katika ile kitengo ya kulipa ile TVA, sababu TVA ni mapato ambayo mtu anakusanisha yule mfanyabiashara ambaye tayari kitengo cha DGI kilishaona kama ameanza kukomaa, inampa muda, wanamfanyizia mahesabu ili kupata ile asilimia 16 ambayo inaongezeka kwenye mahesabu ambazo anaziweka kwenye biashara vyake.
Sasa ni nini?
Sasa kufatana na hao ambao wamelipa, mimi kama vile msimamizi ninaweza kusema kama hawajalipa bado, sababu hawajui wanachokilipa. Wametoa hela ambazo hawajui wametoa, kama ni TVA, kama ni taxe gani, haieleweki ambayo walioilipa, sababu hawako catégorisés. Ingekuwa tayari wamekusha kupata catégorisation, tungesema kama malipo yao iko halali. Sasa malipo haiko halali sababu hawajapewa ile catégorisation officiellement.
Na baada ya mafunzo ya
Mpaka muda huu mgomo upo, lakini kisha kikao ambacho meya wa mji ameomba tuendelee na watu wa DGI na délégation kutoka Bukavu, tunaomba na tunawazia ya kuwa inaweza kuwa levée, na ndiyo maana aliomba ifanyike kwa muda wa tarehe ya leo, ili tujue usiku wote tutatembea namna gani. Tukijadiliana jioni, tukifikia mwafaka, haina shida. Hatuna sababu ya kuendelea kufunga ofisi ya serikali kutokufanya kazi, na tayari tumekwisha kujadiliana.
Hatuna hiyo shaba, hatuwezi kuwa na ile roho ya hivyo, na sisi sote tuko hapo kwa ajili kusanisha mapato ya serikali.
Unaweza kutukumbusha majina yako?
Asante. Mimi naitwa kwa jina la Zirenga Donato Jean, msimamizi wa wafanyabiashara hapa kwetu Uvira kwenye kitengo cha FEC kama federation ambayo inaongozewa na mimi kama msimamizi wao.